Karibu, karibu, karibu.
Thank you, ladies and gentlemen. My name is Swale, the CEO wa TKOT Updates, and sisi kama Kabuchai tumeona it is a good idea that we unite with other stakeholders from different regions of the Bungoma County so that we channel our views to the members of the public, so that pia wale viongozi wanatakanga waongeleshe wananchi, they should also be able to listen to wananchi, because wananchi unaweza taka labda unataka kufanyia maendeleo na wananchi wameomba kitu kingine. Unaweza taka unataka kujenga barabara, then wananchi wanataka health. ECDE, hizo health sector lazima zote zikuwe improved. And that is the only reason that nimeamua as a Kabuchai people, as a Kabuchai representative, that we should unite with the bunge la mwananchi of the nation, the county executive, so that to channel views zetu zifikie watu wote, zifikie our leadership, so that vitu zote zikuje zifanyike in a good manner yenye inasaidia mwananchi wa chini. Tunakuja kutembelea every ward, the 45 wards of Bungoma County. Tunakuja kusikiza views za wananchi na tusikize pia leadership imefanya nini, so that whenever we are going to give a report, lazima ikuwe a very report that is well verified, well documented, na kila mtu akuwe amepata views zake kutoka kwa at the ward level. Another thing, I want to thank the leadership of the county because this is a noble idea, a very good idea. Watu waache kukaa tu Jacaranda, unatoka Bungoma kwenda Jacaranda. Tukuje tufanyie hizi vitu kwa devolved section because lazima tusikike na wananchi wajibonge. Alafu views zao pia lazima zipeane. The only thing that chair amesema na the speaker amesema ni kwamba we need a verified information na to avoid using bad words. Zile maneno zitafanya utafute usiku ufinywe. Manze si tumefanya hii story na tunajua ukienda vibaya unafinywa. So lazima pia uangalie unabonga nini, unaambia MCA nini, MP nini, juu akona kakitu, akona power, anaweza kufinya anytime. So bonga kitu yenye itasikika vizuri na haita mkwaza. Alafu pia leadership yetu, wakati mnasikia information, wache hivi hii vitu ya kuja kutumia divide and rule. Umeona bunge la mwananchi imeamka ya kufanya oversight. Wewe unakuja unachukua chama, unachukua mtu mmoja, unasema huyu nataka nimweke kwa mfuko. Utamweka kwa mfuko na sisi tunamtema as bunge la mwananchi. So unachukua mmoja na sisi bado majority tuna win. So hii pia ni message kwenu. Wacha kutumia divide and rule. Tumia hii oversight role yenye majamaa anasema kusaidia wananchi. Saizi tumeingia phase 2 ya devolution. Ukiangalia, ukicompare Kisumu County na Bungoma County, Bungoma County bado iko chini. Kisumu County haijai kuwa kwa government, lakini ukienda ukicompare Bungoma ndo sasa tumeingia. So tunataka kuona matunda za kukua third in command because tuko nyuma sana, poverty level ndio hiyo, unemployment iko hivyo, lakini as a team imesema sisi tunataka kuona venye kazi inafanyika. And thank you very much, Speaker, and thank you very much for the chair for this an opportunity, because this is the only way tunafaa kuenda ku develop county yetu. Asante sana. Na Kabuchai tuna support hii idea na tuko pamoja na nyinyi.
Asante.